Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kilimanjaro kimepata pigo baada ya aliyekuwa diwani wa chama hicho kata ya KiboshoMagharibi, Halmashauri ya Wilaya ya Moshi, Deogratias Mushi kutangaza kukihama chama hicho Aprili 27 mwaka 2019 na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Deogratias Mushi anakuwa diwani wa kwanza kujiuzulu kwa halmashauri ya wilaya ya Moshi na wa 18 katika mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa historia ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nimekuwepo tangu 2002 nikiwa na vyeo mbalimbali, nikiwa mgombea ubunge Kawe 2005, nikawa mgombea tena wa Kinondoni 2010, nikawa kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama cha Chadema Kinondoni wilaya, na hivi ninavyoondoka nikiwa kama katibu mwenezi wa wilaya ya Moshi Vijijini. Lakini imefika mahali nimeona ukweli haufichiki tena. Safari ile ambayo tulipaswa kwenda inaonekana ina matumaini zaidi. Lakini kikubwa lazima tuwe wa kweli. Pamoja na yale yote tunaona mazuri yanayofanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lazima tuwe wazi kwamba kwenye Chama cha Demokrasia Chadema ninawasihi wenzangu sana, ili kundi dogo la watu wachache ambao wamejilimbikizia madaraka hawataisaidia nchi hii kusonga mbele. Nchi hii inataka sasa kusonga mbele, tunataka kuenda kujenga barabara standard gauge, tunataka mambo mengi yafanyike. Na haya mambo hayawezi kufanyika kwa kulumbana na kupigizana kelele yasiyokuwa na maana. Na mimi nimeona ni hakika, na wengi najua mnaona ni hakika, huko tunakokwenda ni kuzuri sana kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tukae tutulie. Lakini niseme tu kwamba kwa mkurugenzi kwamba ni wazi kwamba sio kwamba nimeacha siasa. Nitakiomba Chama cha Mapinduzi kinipe ridhaa ya kugombea ili nikaendeleze kazi. Imetokea propaganda nyingi, wanasema eti mimi nimehama kwa sababu nimekamatwa na madawa ya kulevya. Kwa hiyo ndio maana nimehama. Mwenyekiti hata mwenyekiti wa chama mkoa wala hatujaonana, nimeonana naye sasa hivi kumuomba anisindikize. Na sina sababu yoyote ya kuuza madawa ya kulevya, kwa sababu ingekuwa ni madawa ya kulevya ningekuwa mimi ni tajiri sana. Lakini pili, madawa ya kulevya na udiwani wapi na wapi na wapi? Yaani Chadema sasa wanakosa hoja. Wanasema nimekimbizana na madawa ya kulevya. Niwaambie tu wafanye kazi. Mheshimiwa Magufuli amesema wazi, wasiofanya kazi hawatakula.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi amempongeza Mushi kwa kujiunga na chama hicho na kueleza kuwa watamtumia vyema katika kuhakikisha wanafanya vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani.
Wameamua kurudi nyumbani, na sisi kama chama hatuna mgogoro nao, tunawakaribisha nyumbani ili tuje tufanye kazi pamoja ya kujenga nchi yetu. Kwa hiyo namkaribisha Deo katika Chama cha Mapinduzi kwa mikono miwili. Yeye bado ni kijana, ana nguvu za kutosha. Tunaamini atakipigania chama kwa kutumia nguvu alizonazo na kwa haki, tushinde vizuri, haswa tukijua pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutamtumia vizuri na sisi wanachama wengine pia tutatumika vizuri kuhakikisha tunashinda. Tunajua kwamba wengi wamekwisha kujua nia na malengo ya chama chetu, haswa chama chetu na serikali ya awamu ya tano na malengo yake na ilani yetu na utekelezaji wa ilani namna inavyosimamiwa vizuri. Wengi wamekwisha kujua hakuna sababu ya kukaa upande mwingine, upande ulioko salama na unaotekeleza ilani ni wa Chama cha Mapinduzi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Moshi Castor Msigala amekiri kupokea barua ya diwani huyo kujiuzulu na kueleza kuwa kinachofuata kwa sasa ni kuandika barua wizara husika ili taratibu nyingine ziweze kufuata. Akizungumzia kuhama chama kwa diwani huyo, katibu wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro Basil Lema amesema ni haki yake na kumtakia mema huko alikokwenda.
Subscribe MCL Digital.